Naitwa Jonathan Mwanga almaarufu MC Jerry, mwenyekiti wa Tawi Mama Bukoba na ni mwananchi halisi. Unasema ni mwananchi, ni mwananchi mwenye nchi yake, nikimaanisha kwamba sasa hivi tunaye furaha kubwa sana sisi wananchi, yani wanayanga, nikimaanisha kwamba tunaye furaha ambayo imepitiliza, kwa sababu kwanza tuna ngao ya hisani, pili tuna ubingwa wa NBC, tatu tumeingia fainali ya Federation, nne ni mabingwa wa FA, yani nikimaanisha kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo tuna furaha sana yani, na tumeandaa sherehe kubwa sana yani. Tumeandaa sherehe kubwa siku ya tarehe 17 mwezi huu wa sita ambayo itafanyika hapa hapa Bukoba kwenye kiwanja ambacho tutakitaja rasmi. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba ratiba yetu ya kwanza tutatembelea wahitaji, yani nikimaanisha watoto yatima, watoto wasiojiweza, wenye uhitaji maalum yani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema hiyo ambayo tulionayo tubarikiwa. Lakini baada ya hapo kutakuwa na pati moja ya hatari sana. Nikisema hatari simaanishi hatari ya kufa, tunaimaanisha hatari ya shangwe. Kwa hiyo siku hiyo baada ya kutembelea wenye uhitaji, jioni yake ya tarehe 17 tutakuwa na sherehe ambayo ni wanachama, washabiki wote wana Yanga yani ambao nawakaribisha, na kutakuwa na tutachangiza kidogo kwa ili kuwezesha siku hiyo ambayo ni shilingi 30,000 kwa kichwa kimoja. Kwa hiyo niwakaribishe wananchi wote, mashabiki wa Yanga, tufurahi pamoja, tule pamoja, tule tukawatembelee wahitaji pamoja, na hiyo itakuwa ni faraja kwetu na itakuwa ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tunapata furaha hizi za ubingwa, na Yanga ndio bingwa. Kwa hiyo.
Sira kwa jina maarufu Quick Traders.
Yanga mwaka huu imefanya vizuri sana, imebeba makombe.
Sawa.
Wewe kama shabiki wa Yanga kwa mkoa wa Kagera, kipi ambacho nakizungumzia kuhusiana na ubebaji wa makombe wa Yanga, lakini pia na kufanya vizuri sana kwa Yanga?
Kwa kweli mimi upande wangu nawashukuru kamati yote kamati tendaji yote, mashabiki wote wamekuwa kitu kimoja mpaka tupate mafanikio haya makubwa. Wamekuwa na mshikamano mkubwa. Kwa hiyo tunazidi kuwapongeza, waendelee kufanya hivyo mpaka hata mwakani tuweze kuchukua kikombe mfululizo kiwe chetu kabisa, tena kikombe kipya ambacho kimeletwa.
Mmejipangaje kuhusiana na sherehe za ubingwa mkoa wa Kagera?
Huko tumejipanga, tuko kwenye maandalizi makubwa. Tuko kwenye maandalizi makubwa, tunategemea tutakuwa na sherehe babu kubwa hapa kama kawaida yetu, kwa sababu sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, ni kama kawaida yetu. Tuzidi kuomba, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie, atupe nguvu, maandalizi yaende vizuri.
Watani mnawaeleza nini?
Watani, bila watani hamwezi mkawa na timu nzuri. Watani na wenyewe tunataka wajipange kusudi mpira wetu wa Kitanzania uweze kukua, kwa sababu bila watani hamwezi mkajua kwamba nyie ni bora kiasi gani, mpaka mpate timu nzuri zile nyingine ndio mjijue kwamba nyie mmekuwa kiasi gani. Sasa naomba na watani wetu wajiandae, pia na vyama vingine vya Tanzania vijiandae, tuonyeshe game nzuri Tanzania kwa ubora wetu. Kama saizi nasikia tumepanda mpaka nafasi ya 5 Afrika. Na sasa twende tuongeze bidii na vilabu vingine vijipange, marumbano hayana nafasi, ni mshikamano tu ndio mnaweza mkafanya vizuri.